Karibu tupitie chapa za leo kama Goodluck alivyokueleza, tutapitia magazeti mbalimbali kwa siku hii ya leo, mengi yakiwa yamejiri ikiwa ni Disemba ya tarehe 23 mwaka 2020. Usije ukasema tutakurudisha nyuma wakati watu wako katika msimu wa sikukuu.
Nataka kuturudisha tena nyuma. Hatutakubali. Hatutakubali. Uturudishe nyuma hilo taikataa kabisa manake tu ubwabwa unajua ile
Kuna watu wana shamra shamra za sikukuu, alafu mimi nataka niseme
turudisha tena nyuma, afu pilau lile ndo linakaribia. Lile pilau lile la kufinya hivi afu nani zina
unafanya hivi kama nguo imefikia mwisho inabidi
kwa mfano kama hii suti unavua kabisa koti. Vua koti afu unakunja shati vizuri mpaka hapa. Afu unakaa ile unakaa chini kabisa unanyosha miguu vizuri. Haya.
Sawa. Mwananchi ndilo gazeti ambalo tutaanza kwa siku hii ya leo. Habari kuu katika gazeti la Mwananchi ikiwa inaeleza utata mwanamke kujinyonga polisi. Polisi inasema wadai amejinyonga mahabusu kutokana na madeni. Ndugu wa marehemu watia shaka, wataka uchunguzi wa kina ufanyike. Na sababu za kujinyonga zikiwa zimeelezwa hapo chini, ikiwa ni pamoja na msongo wa mawazo, afya ya akili, maumivu makali, lakini pia matendo ya aibu. Ndani katika ukurasa wa 3 inaeleza hivyo.
Ni habari kubwa hii katika gazeti la Mwananchi. Sasa inaonekana amejinyonga mahabusu kwa mujibu wa taarifa ya polisi. Na ndugu wa marehemu wenyewe bado wanashaka, wanataka uchunguzi ufanyike.
Wanataka uchunguzi wa kina ufanyike.
Kwamba bana wao pengine hawana uhakika ama bado wanashaka, hawajaridhika bado.
Hawajaridhika bado.
Pengine tuone uchunguzi ukifanyika nini ambacho kitatokea.
Na hapa zimeainishwa sababu mbalimbali zinazoweza kupelekea mtu kujinyonga, ikiwa ni pamoja na msongo wa mawazo, afya ya akili, maumivu makali, pamoja na matendo ya aibu.
Msongo wa mawazo, afya ya akili, kama afya ya akili yako haiko vizuri, lakini maumivu ambayo pengine unapata maumivu makali mpaka unasema
Katika maumivu makali inaeleza kuwa baadhi ya watu hujiua kutokana na maumivu makali na kuona watumie njia hiyo kuyaepuka. Maumivu kama unakuta ameumizwa mtu hivyo
Lakini hauna uhakika kama baada ya kujinyonga yale maumivu yatakuwa yameisha.
yatakuwa yameisha na sio suluhisho pia.
Huna uhakika huo.
Lakini wale watu ambao unakaa nao karibu inashauriwa pia ni ile kuweza kumgundua mtu kama hayuko sawa, ni vyema kuweka mawasiliano, yani kuendelea kuzungumza na mtu. Kama mfano Goodluck tumekuzoea unazungumza, unachangamka, sasa naona unaanza kujitenga, unakuwa peke yako.
Ghafla tu.
Kuna zile dalili ambazo zinaweza zikaonekana na unaweza ukamsaidia mtu kwa kuwa karibu naye ama kumuuliza mara kwa mara hali yake ikoje.
Bana nini kinakusibu? Lakini kubwa zaidi pia kama ulivyosema ni kuwa na ule utamaduni wa kuwa karibu, yani kama ni jamii ama marafiki, kama una rafiki zako, wakati mwingine unawacheki, unawasalimia, kusaidiana, mjulie mtu hali, unaendeleaje, kama zimepita labda wiki kadhaa, ama ndugu.
Kusaidiana pia.
Utamaduni ambao naona kama kadiri siku zinavyozidi kwenda kama unapungua hivi. Kwa mimi, yani kwa mimi, kwa uzoefu wangu mdogo tu niliona kwenye jamii. Zamani hasa mwanzoni mwanzoni wakati simu za mkononi tunaanza kuzitumia, unampigia tu mtu simu bana, vipi, safi. Alafu kuna wale wengine
Sasa hivi mtu akutafuti mpaka upost status.
ama itokee jambo fulani ambalo linahitaji sasa nyie kuwa pamoja, lakini mbali na hivyo tu ile kumcheki tu mtu, mimi nimcheki tu mtu hivi tena msalimia, haya, anaona kama anapoteza muda.
Haiwezekani.
Lakini zamani unakuta mtu mwingine anatengeneza ka ujumbe kadogo ka message SMS, alafu anakatuma kwa mtu yani kale kale ka ujumbe labda nakutakia siku njema ya leo, ufanikiwe kile unachokifanya, alafu anaiforward kwa watu wengi wengi, marafiki zake ambao kwenye orodha ya simu yake.
Wako kwenye orodha ya majina ya simu.
Haya, taarifa nyingine.
Tuangalie sasa taarifa nyingine katika gazeti la Nipashe. Habari kuu hapo ikiwa inaeleza polisi mfanyabiashara mbaroni madai yakiwa ni utapeli. Kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2.
Ila tukumalizia Mwananchi, tutamalizia baadaye. Ngoja tumalizie Nipashe sasa. Habari nyingine inasomeka Ummy Mwinyi Maalim wateta Zanzibar. Waziri kuyashughulikia mabasi uvunjaji wa sheria. Ni taarifa ambayo pia ipo kwenye gazeti la Nipashe.
Habari nyingine ikiwa inasema msimamizi mizani jela miaka 3 kwa rushwa katika ukurasa Wa 3. Lakini mbaroni tuhuma mauaji ya mke kisa wivu wa mapenzi, pia katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe.
Haya, polisi mfanya biashara mbaroni madai ya utapeli. Ni habari ambayo ni kubwa, lakini habari kubwa nyingine jana ilikuwa ni mazungumzo kati ya waziri wa ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira Ummy Mwalimu, ambaye alikutana na viongozi wakuu wa Zanzibar akiwemo makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad, lakini pia alizungumza na waziri wa nchi huyu waziri wa nchi Ummy Mwalimu, habari picha kama anavyoonekana hapo kwenye mazungumzo, lakini pia alikutana pia na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo ni mazungumzo ambayo yalikuwa lengo lake hasa ni kujadili zile kero za muungano na kuimarisha zaidi muungano. Na zipo habari nyingine pia hapa katika gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasomeka msimamizi mizani jela miaka 3 kwa rushwa. Habari nyingine pia inasomeka mbaroni tuhuma mauaji ya mke kisa wivu wa mapenzi, zaidi katika ukurasa wa 3. Habari hizi za masuala ya ukatili, mauaji ni habari ambazo ukijaribu kufuatilia magazeti zinaripotiwa takriban kila siku. Unakuta kwenye magazeti yale yote lazima ukute kisa kinachohusiana na ukatili, aidha amefanyiwa mtoto, amefanyiwa mwanamke au amefanyiwa mwanaume, Vitu ambavyo vinatokea katika jamii.
Mwanaume pia. Na tukumbuke tu tumetoka katika zile siku 10 za kupinga ukatili, 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na wasichana.
16.
Ilikuwa kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 11 mpaka ile tarehe 10 Disemba.
Ndio.
Kwa hivyo lakini bado licha ya harakati hizo kuendelea kupingwa na kufanyika pia za kupinga ukatili unaofanyika na kwa binadamu kwa ujumla, sio tu kwa wanawake ama wasichana, hata kwa wanaume pia. Sasa habari hiyo inasema mbaroni tuhuma mauaji mke kisa wivu wa mapenzi. Tunaona bado yani matendo yanaendelea kufanyika na watu wamekuwa sijui nini ambacho kinawapelekea kufanya hivyo. Lakini
Naam, ni kama ulivyosema zile siku 16, lakini baada ya hapo bado harakati na kuhamasisha watu pia kuhusiana na kukoma kwa vitendo hivi vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto na hata wanaume ama mtu yeyote yule, tukijua kwamba haki za binadamu zinapaswa kulindwa na ni haki ambazo pia zinalindwa na katiba na mikataba mbalimbali ya kimataifa ikiwemo ule wa mwaka 1948 wa haki za binadamu. Tuangalie sasa Habari Leo, habari ambazo zimechukua uzito katika ukurasa wa mbele. Wakuu taasisi za umma kikangoni ndio habari kuu ambayo kina chake kipo katika ukurasa wa 3.
Habari nyingine ikiwa nasema serikali yapongeza sekta binafsi kuimarisha uchumi, yasema hivyo katika kurasa za ndani.
CWT yaingilia kati mikopo umiza kwa walimu, zaidi katika ukurasa wa 2.
Adaiwa kuiba mtoto kanisani kuimarisha ndoa, ikieleza hivyo ndani katika ukurasa Habari Leo. Habari nyingine ikiwa nasema pia polisi 4 mbaroni kwa utapeli.
Haya, serikali yapongeza sekta binafsi kuimarisha uchumi. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vilitajwa wakati serikali ngwe ya pili ya serikali ya awamu ya 5 inaanza ilikuwa ni pamoja na kuimarisha zaidi sekta binafsi. Tukiangalia umuhimu wao katika kukuza uchumi, tukiangalia biashara kwa mfano, sekta binafsi inagusa karibu kila mmoja na ndio asilimia kubwa ya Watanzania. Ukizungumzia mamalishe, wajasiriamali wengine wadogo, wamachinga, watu ambao wanamiliki makampuni binafsi, wafanya biashara, yote hiyo ni sekta binafsi. Kwa hiyo umuhimu wake katika kukuza uchumi ni mkubwa sana.
Na tunaona habari nyingine ikiwa inasema hapo adaiwa kuiba mtoto kanisani kuimarisha ndoa. Ni yani habari yenyewe
Inakupa hamu ya kutaka kujua kisa zaidi kilivyotokea, imekuwaje, imetokea wapi pia. Ni ambayo tunaipata zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Adaiwa kuiba mtoto kanisani kuimarisha ndoa.
Watu wawe waangalifu. Ujue katika sehemu nyingine unaweza kukuta sehemu ya ibada na nini, sio kila mtu labda anaenda anakuwa na lengo. Sasa huyu ameenda kwa lengo la hilo la kuiba mtoto. Unajua inabidi tuwe waangalifu kama ni unaenda na mtoto ama nini.
Unakuwa mwangalifu tu.
Wakati mwingine pia
Na hata vitu vyako.
Lakini hata wale watu ambao wanakuwa bado hajabahatika kupata mtoto, namna ambavyo jamii pia inawachukulia, inawatengenezea mazingira ya kuwa hawako vizuri sana kisaikolojia, kiasi kwamba yani anatamani afanye mbinu, atumie mbinu yoyote ili aweze walau kupata mtoto. Na wakati mwingine hata ndani ya ndoa mmoja anapokuwa labda hana uwezo wa kupata mtoto, mwenzake anakuwa katika mazingira ya kumuona kama hafai, kwa hiyo na yeye anakuwa anajisikia vibaya.
Kwa hivyo wale pia wanaowazunguka wanakuwa wana
Kwa hiyo umakini uliosema uwe pande zote mbili.
sehemu zote.